Kwanza ni kwamba pamoja na kwamba yuko nyuma kwa miezi hiyo 13 na mnatamani akamilishe ndani ya huo muda, hatuhitaji kuwe na namna yoyote ya kufanya kazi chini ya kiwango kwa sababu ya kwenda na wakati. Hilo hatutalikubali. Tunataka barabara hii ijengwe kwa viwango vile vile ambavyo vimesanifiwa. Anachoweza kufanya ni kuongeza muda, kuongeza wafanyakazi ama kuongeza vitendea kazi ili aweze kwenda. Kama alikuwa anafanya kazi masaa 12, basi afanye makazi 24. Kama alikuwa anafanya kazi 10, awe nao 20. Kwa hiyo anaweza kuwa na watu wengi, wakati wengine wako section hii, wako section ile, inawezekana, lakini si kwa maana ya kutuharibia kazi. Hilo ni muhimu sana likazingatiwa. La pili, tunajua ile eneo wakati fulani kunakuwa na changamoto kubwa ya mvua zikinyesha. Sasa muwe mfanye kazi pia kimkakati, kwa sababu hii barabara hatutegemei kumpa mkandarasi mwingine. Sasa nyinyi kama wasimamiaji, na bahati nzuri wewe unajua ile eneo, maeneo yote yale korofi ambayo ni muhimu, hebu mjaribu kuyafanyia kazi kabla mvua haijaanza, ili hata kama mvua itakuja kunyesha hawa watu wasikwame, na afanye kazi ambazo zinatakiwa zifanyike kipindi hiki cha kiangazi, ili kazi ambazo anaweza kufanya kipindi cha masika asisimame, aendelee kufanya kazi. Lakini swala lingine ni kwamba haturudi nyuma, barabara zetu sasa hivi zimekuwa ni za kisasa zaidi. Muhakikishe kwamba kama mlikuwa mko kwenye mpango ama mweko kwenye mpango, sasa hivi ukishajenga barabara, kilichokuwa kijiji kinakuwa ni center, iliyokuwa center inakuwa ni mji. Kwa hiyo ni lazima mfikirie kwamba kote ambako barabara inafikiriwa kutakuwa na taa za barabarani, kwa sababu haturudi tena nyuma.
Naam, naam,
Hilo ni lazima, ni muhimu sana kulikumbuka. Swala lingine ni kwamba kwenye miradi hii ambayo tunaifanya maeneo kama haya, tunategemea sana wananchi ama vijana ambao wako eneo ambalo mradi unapita wawe ndio wanufaika zaidi, kwa maana ya kupata kazi zile ambazo hauhitaji utaalamu wa kusomea kwenye mavyuo. Kwa hiyo tunategemea vijana ambao wako huku wawe ni wanufaika, na kuwe na utaratibu ambao unaeleweka kabisa kwamba tuna utaratibu ambao tunaweza tukajua, yes, huyu kweli ni kijana wa kijiji hiki, huyu ni kijana wa kijiji ambaye amepata kazi na atakuja kukumbuka, na akiwa ni sehemu ya kazi, hata hii barabara ataweza kuilinda. Lakini pia nishukuru, hatujapata changamoto kwamba wananchi pengine wamekuwa na namna nyingine yoyote ya kuweza kukatalia ama kutokutoa ushirikiano. Lakini bado tunatoa tahadhari kwamba kwa kawaida wananchi hawa ama Watanzania tuna tamaduni zetu, tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Sasa hawa wageni wanapokuja, katika vitu ambavyo naomba meneja uwe makini, tusije tukapata changamoto yote kwamba kuna mtu kwa namna yoyote anaweza kuwa anadharau, kukashifu ama kufanya kejeli zozote kuhusu wananchi ambao wanaishi, wana utamaduni wetu ndio, lakini waheshimu tamaduni zetu. Tunaomba hilo lisije katokea mahali popote kwamba kuna namna yoyote ya changamoto ambayo inatokea kwamba mtu amekuja sijui ni Mchina sijui nani, kwa hiyo anakuja anadharau sijui nani anadharau. Hili halitakubalika, na hilo likitokea hawa watu huwa hatupendi kukaa nao, tutawaondoa. Na hilo uwajulishe kabisa, tutawaondoa. Sisi ni Watanzania, hawa wanafanya kazi, tuheshimiane. Hilo ni swala muhimu sana. Mwisho, tunatamani barabara hii iishe ndani ya wakati. Sisi kazi ya serikali itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa malipo na wananchi hawa hii vumbi wamelizoea, yani wanatamani waanze kuona ule weusi.
naam, naam,
Yani hiyo tu ndo raha yao. Yani wewe sema usemacho, hata kama mtaweka kokoto utafanya nini, watu ni barabara ya kawaida tu.
yeah.
Wanatamani wakati mnaenda kilomita 1 2 waone barabara yao inabadilika kuwa nyeusi. Hapo ndipo wataona kwamba sasa kuna kitu kikubwa kinafanyika. Na mwisho kabisa, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kama naibu waziri wa ujenzi niseme bado Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ninajua wakati niko pale tuna sign, Mheshimiwa Mchengerwa alisema nini?
Ndio.
Hii barabara ni ya siku nyingi, huu mji ni wa siku nyingi.
Ndio.
Wako wanasiasa wengi na mashuhuri Tanzania akiwemo Bibi Titi wamekuwa huko, lakini hicho kitendawili kilishinda kutegua. Leo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametegua kitendawili kwa wanautete. Ameamua kuwajengea barabara thamani ya bilioni 43 na kitu, kilomita 33 na kitu. Huyo ndio Dkt. Samia Suluhu Hassan. Na sera tuunganishe makao makuu ya wilaya na barabara kuu, ama makao makuu ya wilaya na makao makuu ya mikoa yao. Sasa Dkt. Samia Suluhu Hassan anatekeleza kwa
Kuidhini kwako. Usanifu wa mradi huu umehusisha sehemu mbili kubwa, moja ikiwa ni kwenye upana wa barabara. Kwanza, barabara hii ina njia ya magari yenye urefu upana wa mita 10.5, ikihusisha njia ya magari yenyewe kwa maana ya carriageways za mita 3.25, mita 3.25, baadaye mabega mita 1.5 kila upande. Kwa maeneo mengi ambayo ni ya kawaida, barabara itakuwa na urefu wa mita 9.5, lakini baadaye maeneo ya miji yatakuwa na mabega yenye mita 2 2, kwa itakwenda kuwa mita 10.5 kama nilivyosema pale awali. Na kwa maeneo ambayo ni ya kwenye kona, barabara huwa ni pana kidogo kwa ajili ya kitu tunakiita kitaalamu super elevation. Sasa matabaka yanayotumika kwenye ujenzi wa barabara hii ni kama ifuatavyo. Tabaka la kwanza kabisa ni tabaka la tunaita surfacing, ambapo kwa barabara hii itakuwa ni double surface dressing ambayo inahusisha uwekaji wa changarawe au chippings zenye unene wa milimita 20, ikifuatiwa baadaye chippings au changarawe zenye unene wa milimita 10. Hiyo ndio tabaka la juu kabisa pale ambalo ni la utakoliona wakati mtu anaendesha gari yake. Tabaka linalofuata ni tabaka la msingi wa barabara ambalo tunaita tabaka la msingi la juu ambao tunaita base course. Hiyo base course ni ya tuna kitu tunakiita CRR. CRR ni mawe yaliyosagwa baada ya kupimwa kufikia ubora unaotakiwa. Tabaka hili litakuwa na unene wa milimita 150 na chini yake kutakuwa na tabaka la chini ya msingi wa barabara. Hilo tabaka lenyewe linaitwa CM. Ni mchanganyiko wa udongo uliopimwa baada ya kupimwa ukiwa na vipimo vya CBR ambavyo ni zaidi ya sisi kwetu hapa ni zaidi ya CBR za 25 kwenda mbele. Alafu pia itakuwa na mchanganyiko wa cement, yani saruji, ambapo utatengeneza tabaka lenye unene wa milimita 200. Hiyo CM yenyewe kwenye vipimo vya maabara itatuletea vipimo vinaitwa MPa ya 0.5. Kwa sisi muda wote tutakuwa tunapima kuhakikisha kwamba MPa za 0.5 zinafikiwa. Chini yake kutakuwa na matabaka mengine matatu. Tutakuwa na tabaka matatu ambayo yanaitwa improved subgrade layers, ambayo ya juu kabisa ni G15 unene wa milimita 150. Alafu chini yake kuna tabaka la G7 ambalo nalo lina unene wa milimita 150. Chini yake kutakuwa na tabaka la G3. Hili sasa ni tabaka linalotupa kitu tunakiita height embankment, yani tuta limenyanyukeje kwenye kila mahali. Ni tabaka kwa ajili ya kunyanyua tuta. Kwa ukiona tuta limenyanyuka, basi kinachonyanyua ni G3 ambayo itakuwa inabadilika badilika kulingana na eneo barabara ilipo. Kwa upande wa usanifu ningependa kuelezea haya kwanza, lakini tukija sasa kwenye taarifa muhimu za mradi na maendeleo ya mradi ni kwamba mradi huu ulitiwa saini kama ujuavyo mwenyewe ulikuwepo Mheshimiwa Naibu Waziri mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023, na kibali cha kuanza ujenzi kutoka kwa mwajiri kilitoka mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo mradi huu unatakiwa ukamilike ndani ya miezi 24. Sasa baada ya kutoka kwa kibali hicho kukatokea matatizo mwanzoni pale ambapo mkandarasi alikuwa na matatizo ya kwake ya ndani ambayo yalipelekea nafikiri unajua Mheshimiwa Waziri, wizara, TANROADS yenyewe, mkoa, mpaka uongozi wa mkoa wenyewe kuingilia kati kumsukuma mkandarasi ili sasa atimize wajibu wake wa kimkataba. Hili lilifanikiwa. Baada ya miezi takriban mitatu nne, mkandarasi alirudi site kwa kuleta wataalam, baadaye akaleta vifaa, Baadaye kukatokea tatizo la wataalamu kutokuwa na weledi wa kuweza kujenga hii barabara. Project manager ambaye ni manager wa mkoa wa TANROADS hapa hapa mkoa wa Pwani, tulipendekeza na tukamwondoa yule msimamizi. Alivyoondoka akaja msimamizi mwingine Mr. Chen, yeye akaanza kufanya mambo yale ambayo tunategemea, kuleta mipango kazi, kuanzisha kazi, kila kazi isimamie kulingana na viwango, na ndio maana ukipita leo hii hapa utaona mabadiliko kwenye eneo la mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri, maendeleo ya mradi mpaka hivi sasa tunavyoongea ni 5%, physical progress ya 5%. Shangaa ikilinganishwa na muda uliopita ambao ni 58.33%. Sasa ukitoa hiyo 58.33% kwa tano unakuta tuko nyuma kama kwa utekelezaji wa mradi huu kwa 53%. 58 toa hiyo tano, 53, ambao ni sawasawa na miezi 13. Sasa mkandarasi hiki ndio kitu anachokifanyia kazi, kuleta mpango kazi ambao utamfanya amalize kazi ndani ya muda huo huo ambao mkataba unahitaji aufanye. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkandarasi ameahidi kuleta mpango kazi huo, na sisi jukumu letu ni kumsimamia kuhakikisha kwamba ana offset miezi 13 ambayo ameipoteza ili mradi ukamilike kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa pia kuzungumzia faida za mradi. Mradi wa barabara huu wa Nyamwage Utete utakuwa na faida zenye makundi ya aina mbili. Moja ni faida zile za muda mrefu. Faida za muda mrefu ambazo zitakuwepo hapa kwa kipindi chote mradi ukiwepo, itakuwa ni pamoja na kupungua kwa muda wa usafiri kati ya Utete tulikotoka na Nyamwage. Kupungua kwa muda wa usafiri kwa nini? Kwa sababu sasa magari hapa yatatembea kwa spidi kubwa zaidi. Kutakuwa na kupungua kwa gharama za uendeshaji wa vyombo vya usafiri, tunaita vehicle operating costs za mradi za watu wa vyombo vya usafiri. Yaani atakapokuwa anatembea kwenye barabara ya lami, atakapokuwa anabeba mizigo yake kwenye barabara ya lami, itakuwa ni tofauti na kwenye barabara ya changarawe, kwa maana kwamba chombo chake itakuwa hakiharibiki mara kwa mara, kwa gharama zake za uendeshaji kwenye vyombo vya usafiri itakuwa iko chini. Hii ina maana kubwa sana kwenye mnyororo mzima wa uchumi, kwa maana ya kwamba sasa anapotumia gharama ndogo kwenye uendeshaji wake, basi nauli huwa zinashuka kwa maana ya abiria, lakini pia gharama ya kusafirisha mizigo kutoka eneo moja kwenda jingine huwa inashuka chini. Hizi ni baadhi tu ya faida za muda mrefu za mradi huu ambao tuko hivi sasa. Sasa kuna faida zile ambazo pia kubwa ni kwamba mkandarasi kwa mradi huu anatumia bidhaa za viwanda kutoka nchini kwetu. Hapa kuna baadhi ya wananchi, nikianzia hapa hapa, ambao maeneo yao yameonekana kuwa na udongo unaofaa kwa kazi ya ujenzi. Kwa kupitia taratibu za kiserikali, maeneo hayo yamekuwa yakithaminiwa. Baadaye hao watakuja kufaidika kwa kulipwa fidia kwenye maeneo yao, ambao ni kipato kwa upande wao, kwa wao na familia zao. Hilo ni ongezeko la kiuchumi. Lakini pia kuna wauzaji wa kokoto, kuna viwanda vya kokoto, kuna viwanda vya nondo, kuna viwanda vya saruji. Wote hao ni viwanda ambavyo vipo hapa nchini kwetu, ambavyo kwa kufanya biashara na mradi huu wao wanaenda kufanya mauzo makubwa, kodi kubwa zaidi, na kama kodi inapatikana kwa ukubwa zaidi, maanake uwezo wa serikali kuhudumia wananchi wake ikiwemo wananchi wa wilaya ya Rufiji unaongezeka. Mheshimiwa Naibu Waziri, mengi lakini ningependa